Majina naitwa Noel Cloud Mboya, ni mzaliwa wa Arusha katika kijiji cha Moshono. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kuleta malalamiko yangu mbele yenu kutokana na huduma mbovu ya afya niliyopatiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Kwanza kabisa, mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya alfajiri, ilikuwa kama saa 10, nilipata changamoto ya kiafya nikiwa nasikia maumivu upande wa kushoto wa moyo pamoja na kutokwa na jasho jingi na kushindwa kupumua. Niliweza kuchukua hatua ya haraka kwa kwenda hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Nilipofika pale niliweza kupokelewa na huduma nilianza kuanza kupatiwa. Huduma ambayo nakumbuka nilipatiwa, kwanza nilichomwa sindano kwenye paja, nikawekewa kanyula pamoja na nikapewa paracetamol ambayo ilikuwa ni IV. Baada ya muda nilipewa vidonge vipatavyo kama 10 vile, ingawa sivifahamu kwa majina, vilikuwa vimeshaondolewa kwenye makasha yake. Nikameza, nikaandikiwa kuna vipimo ambavyo natakiwa nichukuliwe, ambayo ilikuwa ni kipimo cha damu, ECG pamoja na X-ray. Walijaribu kunifanyia kipimo cha ECG lakini ilishindikana. Hivyo nilisubiri mpaka asubuhi, akaja nesi mmoja akanichukua akanipeleka kwenye kipimo cha ECG pamoja na kipimo cha X-ray. Nilivyotoka kwenye X-ray bado nilirudishwa kwenye kitengo cha dharura ambako katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Pale kwenye kitengo cha dharura ilifika majira ya saa 2, madaktari wakawa wanapeana zamu. Wakati wanapeana zamu wakawa wanapeana ripoti kuhusu mimi. Lakini wakati wanapeana ripoti walianza kuulizana maswali, huyu mgonjwa anatumia bima au anatumia keshi? Nikaambia mimi natumia keshi. Nikauliza bili yangu ilikuwa ni shilingi ngapi kipindi hicho. Kipindi hicho nilikuwa na bili ya 254,000 jumlisha na control number alinipa nyingine nikalipia 194,000. Kwa maana nilikuwa na ndugu zangu ambaye alikuwa ni mdogo wangu, aliweza kuondoka na kwenda kulipa bili hiyo sehemu husika. Nikiwa pale walikuja madaktari. Daktari wa kwanza alianza kuniambia majibu yangu ya ECG yanaonyesha kuwa na matatizo makubwa. Alisema tatizo la kwanza ninalo alitaja ni myocardial infarction, la pili akaniambia na angina pectoris. Daktari wa tatu akaniambia kuwa moyo wangu upande wa kushoto umeanza kufa. Wa nne akaniambia kuwa kuna mishipa ya damu imeziba. Nikaambia nini litakuwa suluhisho la tatizo hili kwangu? Wakaniambia kinachohitajika unatakiwa utoe shilingi milioni 3.5 tukupe sindano moja na kidonge kimoja. Utoe hela nyingine milioni 2.8 kwa ajili ya kukodisha ambulance ya kukupeleka katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam. Nikaambia kwa kipindi hicho nilikuwa sipo tayari, ila naomba wanipe ruhusa niende nyumbani kwa ajili ya kwenda kujiandaa na safari hiyo. Madaktari wale walikataa, wakaniambia ninachohitajika ni lazima nitoe hiyo hela ili niweze kupata huduma. Nikamwambia hapana. Nikazidi kuwaomba na mdogo wangu niliokuwa naye pale akazidi kuwaomba, lakini madaktari wale walikataa kabisa kunisikiliza. Baada ya muda waliniacha, wakamtuma nesi mmoja. Yule nesi alikuja na mfahamu kwa sura, na madaktari vile vile na wajua kwa majina na kwa sura vile vile na wafahamu. Wakamtuma nesi, nesi akaja akaanza kunibembeleza na kunisii kama nitakuwa ninalo shamba au ninazo ng'ombe niende nikauze ili niweze kutoa hiyo hela nipatiwe matibabu. Nikaambia pamoja na hayo naweza nikafanya utaratibu wote huo, lakini ni mpaka mimi nitakapofika eneo husika niweze nikafanya utaratibu huo. Nikiwa niko bado pale tunaendelea na majadiliano na wao, wakaniambia tutaenda kukufungia wodini. Nikawauliza mnaenda kunifungia wodini? Sijakataa. Je, mnanidai kwa sasa hivi toka nimekuja mmenipa huduma? Wakaniambia hatukudai kitu. Nikamwambia kama mnidai ni kwa nini msinipe rufaa, msinipe majibu yangu niende mbele kutafuta matibabu zaidi, kwa maana hapa imeshindikana. Lakini walikataa kabisa kunisikiliza. Mwisho wa siku daktari mmoja alikuja ambeba karatasi nyeupe plain paper na majibu ya ECG na kunishurutisha niandike kuwa nimekubali kuondoka hospitali kwa ridhaa yangu mwenyewe. Nikaandika pale, akaniambia nimtafutie na shahidi. Bahati nzuri alikuwa mdogo wangu pale, akawa shahidi, tukaweza tukasaini tukaondoka. Nikamwambia naombeni basi mniandikie angalau dawa za kwenda kutumia. Cha kusikitisha, ndugu waandishi wa habari, badala ya kuandikiwa dawa zile kwenye prescription, walichukua box lililokuwa chafu chini wakaandika zile dawa, wakaniambia nenda kanunulie huko nje.
Sikukataa, niliweza kuondoka na nikaenda kununua zile dawa huko nje, ingawa nilipata changamoto kwa sababu nilikuwa sina karatasi halisi inayoonyesha imetoka hospitali, ambayo ni form, prescription form ambayo inaonyesha kuwa imetoka hospitali na nilikuwa natakiwa nitumie zile dawa. Nikaondoka pale nikaenda hadi nyumbani. Ilipofika siku hiyo tarehe 20 majira saa 2 na dakika 39 usiku, tarehe 20 Januari mwaka 2025, ilipofika kuanzia saa 2 usiku wakaanza kunitumia message kwenye simu kwa kuniambia kuwa majibu yangu tayari ya damu.